Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Eladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo niko na mwanangu wa K Boys Music. Nitapata kupiga naye story kidogo kwenye kipindi hichi chetu cha Tujuze, ambako atajitaja kwa majina na mengine tutaendelea nayo. Braza, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Wananiita LB aka Emoda.
Ndiyo. Ili jina la Emoda lilitokana na nini?
Ya, kuna brother wangu fulani, brother fulani meeting wa Kenya ndo alonipa na.
Ndiyo. Ilikuwaje mpaka mkakutana na huyo braza au huyo braza alitokea hapa camp?
Kulikuwepo challenge ya baadhi ya watu ambao wamekariri baadhi ya nyimbo za OG yule jamaa nahisi mnamfahamu Khaligraph Jones wa Kenya.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo mimi nilirap nyimbo zaidi ya 8 za Khaligraph Jones, wakanipa jina la Emoda.
Ndiyo. Na alikwambia maana ya Emoda ni nini?
Ni mtu fulani tu asieleweka, huwezi ukamuelewa. Yaani hana umbile kamili eti kwamba yuko hivi, ukamkariri yuko hivi, hapana.
Ndiyo. Ndio, vizuri. Na najua upo K Boys Music. Kule nani ni CEO wa K Boys Music?
CEO wa K Boys ndo mimi mwenyewe hapa.
Ndiyo.
Ya.
Ndio, kwenye nyimbo nyingi za hapo nyuma za K Boys Music, labda niulize uliingia mwaka gani kwenye K Boys Music?
Ni mwaka jana ndo niliingia K Boys.
Ndio, na kule uliwakuta viongozi ama ilikuwaje?
Viongozi walikuwepo ndio. Mpaka sasa wapo viongozi, lakini CEO, ukizungumzia kuhusu CEO, mimi ndo CEO. Kwa hiyo kiongozi ni mimi mwenyewe, kwa sasa hivi najiongoza. Zamani nilikuwepo naongozwa, ila sasa najiongoza.
Ndio. Ndio, na ilikuwaje mpaka wewe ambaye umeingia chelewa kidogo ukapata CEO na wengine waliotangulia bado wako hapo hapo?
Na ndio maana nilisema hivi sasa mimi naweza nikasema mimi ndio kiongozi.
Ndio.
Maana K Boys ilibaki ya mimi binafsi kabisa.
Ndio.
Nilokuwepo nao wakaunda kundi nyingine ambayo inaitwa Killer.
Ndio.
Ndio walienda na mkataba wao kule Killer. Mimi nikabaki mimi kama K Boys.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wakaenda Killer pia.
Ndio.
Yeah.
Ndio, vizuri. Hapa kambini kuna lebo nyingi. Hivi unazifahamu ngapi kwa haraka haraka?
Zipo nyingi, ni kama zaidi ya 5 hivi.
Ndio, unaweza ukazitaja.
Ipo Grand Music, ipo True Music, ipo Tigers, ipo K Boys, ipo Team Striker.
Ndio.
Yeah, wapo wengi sana.
Ndio, vizuri sana. Kati ya hizo ipi ambayo kwa muda huu kama tukikupa nafasi labda ajitokeze labda mdhamini, uko tayari kwenda kufanya nao collab?
Mimi lebo yoyote ile ikiwa najua, nikiwa inaweza basi naweza nikafanya nao, sio tu kufanya tu ili mradi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo naangalia kwanza wajuzi wa sasa hivi ni wanani, ili mradi ikoje na nyimbo zao niziplay kwanza, nizisikize, zikiwa zinaendana na mithili yangu basi nafanya nao. So siangalie tu kwamba bosi sijui nani anaweza kaja na hela ndio na nikazila hela zake na nisifanye hiyo kazi.
Ndio, na ni ipi ambayo unaikubali sasa hivi lebo ambayo inafanya vizuri hapa kambini tukiachana na K Boys Music?
Lebo zipo za kutosha kama Kirui na True Music sasa hivi wako juu sana. Sasa True Music imekuja moto.
Ndio. Kule True Music yupo Dogo Follow, mnafahamiana vizuri?
Ya follow ni Chali, ni mdogo wangu fulani tu.
Ndio. Ndio, na niliona mmefanya naye wimbo. Ule wimbo ilikuwaje? Yeye ndo alikutafuta au wewe ndo ulimtafuta?
Nilimpigia simu tu dogo aje ni save chorus pale, maana tupo wawili K Boys, tulikuwepo bado tuna pengo ya mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Ndio nikampigia simu aje tu atushikie ile chorus, maana zipo nyimbo zaidi ya 3 hizi.
Ndio.
Ya tushafanya naye yule mdogo wangu.
Ndio. Nilivyopita kwenye status yako leo nimeona umeweka listi ya marapa 11. Kati ya wale 11 nitajie watatu unaowakubali vizuri.
Binafsi kwanza nijiweke sama kwanza pale.
Ndio.
Ya afu nyuma yangu aje Kalabase brother fulani yupo Marekani.
Ndio.
Afu afuate dogo fulani wa G2 Music anaitwa KMP.
Ndio. Vizuri sana. Na hapa kambini umeshafanya video nyingi na nyimbo zote hizo unafanya na madirector tofauti ama director mmoja?
Madirector tofauti tofauti.
Ndio. Ni madirector wangapi ambao mnafahamiana nao labda ushafanya nao kazi hapa kambini?
Hapa kambini ni madirector watatu ndo tunafahamiana.
Ndio.
In short, yani tunaelewana, tumeshibana in short.
Ndio. Kwa hao wote watatu ambao mnafahamiana na mmeshibana, yupi ambaye tukikupa tunzo ya udirector bora unaweza ukampa kwa muda huu?
Kwa muda huu ya naweza nikampa director Sebastian tunzo hii. Of course.
Kwa nini sio Sebastian? Na tuliona mwaka jana alipewa, kwa nini sio Spy? Na mwaka jana tuliona Spy amepewa tunzo. Alivyopewa wewe ulichukuliaje ile?
Ilikuwepo inamhusu tunzo ile, maana yeye ndo kafanya kazi kubwa jana, mwaka jana.
Ndio.
Ya, ila mwaka huu ukiangalia kazi kubwa pia kafanya nani? Ndio kama hivyo yani kupewa tunzo.
Ndio. Ni vizuri ikitokea akinyimwa, labda nyie wasanii ambao mnafanya naye kazi nyingi, mnalichukuliaje hilo labda akinyimwa?
Kwanza wasanii hatupendani short, so akinyimwa upande wangu nitajihisi vibaya mimi nilopenda yapewe tunzo.
Ndio.
Ya, wakati mwingine wanafiki wenzangu wanaweza wakajihisi poa kivile tu. Yani kila mmoja ndio hivyo. Yani my director sasa hivi ishakuwa kama brand.
Ndio.
Ukiwa unafanyaga na huyu, ukifanya na huyu, huyu mwingine anakuwa sijui tu kwamba ndo anaota mabao sijui.
Ndio.
Ya, hiyo tu inatokana tu na chuki na nungu, hatupendani in short yani.
Ndio. Nipe kionjo kidogo cha wimbo wako ambao unaukubali wewe kwenye nyimbo zako zote zile ambazo ushafanya K Boys Music, ule ambao unaona huyu hapa nikiuimba hata na mashabiki wenyewe wananiangalia wanafurahi, mimi mwenyewe nafurahia.
Kionjo.
Ndio.
Kia haya mbele lekani babili bitabene ina bele bechunene tashili pipili pipili ipunda na ambelele abeleta bilili ndili ndita oshi babili kumbe kumbe onengu bili bitabene pakuisi buli ano ulu tusomina maina mabakyongo boto boto shotingema ondo bolo bolo minambo ungubo ungu ha isa ala injo ndo kionjo shoti
Ndio. Na huo wimbo title yake nini?
haya mbele
Alia Mbele. Na kuna nimepita kwenye baadhi ya mitandao wananiuliza, kuna baadhi ya watu wananiuliza kuna wimbo umeimba Moloko Sekele Maladroit, ulikuwa unamaanisha nini kwa nafasi ile?
Evoloko sokele maladra.
Ndio.
Evoloko sokele maladra.
Ndio.
Ya, anaijita ndo mbabe zaidi ya wote, yani anajiweka sijui yuko juu ya wote.
Ndio.
Ya, nikamtusi pale ni maladro.
Ndio.
Ya, yani yeye ni mtu fulani tu anakosa akili, anajiita yani anajiita yupo juu ya wote, sasa hivi anakosa, ndo anayekosa akili.
Ndio.
Ya, inaambatana na kauli fulani ambayo niliweka status jana na hisi isha expire.
Ndio.
Nikasema walinidharau
Ndio.
kwa sababu nimechelewa, ila aliyetangulia kuna vitu kavisahau.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Una lipi la kuwashauria wasanii wenzetu wa hapa kempu, wewe kama unayefanya vizuri hapa kempu?
Wapendane tu in short, hakuna kitu ambacho kinazidi upendo kwenye maisha. Mimi nachukuliaga upendo inakuwa ni the first yani. Yeah, palipo upendo hakuna kitu kinharibika.
Ndio, hapa kambini kuna maproducer wengi. Umeshafanya na watu tofauti ama umefanya na producer mmoja tu kwenye nyimbo zako zote?
Shafanya na producer wakipungua wawe wote.
Ndio.
Yes.
Wote. Na yupi ambaye kama tukifanya kwenye ule mchakato wa kumpa kura hivi, yupi unaweza kumpa kura kwa muda huu ambao tunaongea?
Kura zinaweza zikawa zipo tofauti. Kuna producer mixer bora, kuna producer anayetengeneza beat bora.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tunzo zinaweza zikawa zipo mbili hapo.
Ndio.
Kwenye beat naweza nikampa Lex Sound, ila kwenye producer nampa Source Production.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Na hapa kambini ushafanya video nyingi na watu wengi mtandaoni wanasema jamaa akiwaga na ma video queen nini hataki kuwashika nini shobo shobo nao hataki, ile inakuwaje?
Yeah. Mimi yani kabisa kabisa yani mimi na ma video vixens wa hapa kampeni hatuelewanagi. Yani mimi yani simuonagi video vixens kama hapa ni msafi yani.
Ndio.
Ni short iko kama hivyo yani.
Ndio. Na yupi kati ya wale wote ambao ushafanya nao kazi, yupi ambaye unamkubali japokuwa uweki shobo nao, labda unamkubali huyu nikifanya naye at least?
Yupo mmoja na nilifanya naye ile nyimbo ya Shukuta, I think yeye ndo alikuwepo video vixen wangu.
Ndio.
Japo alikuwepo watatu ila nilicheza na mmoja.
Ndio.
Ya, yule Fatu, sijui anaishi wapi, mimi namsikiaga tu Fatu Fatu hivyo tu basi.
Ndio. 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 Vizuri sana. Na kati ya huyo Fatu na wale wengine uliona kuna utofauti gani? Maana umeshafanya na watu wengi nini, na labda Fatu kidogo amekuonesha kitu cha utofauti au vipi?
Hamna utofauti, hamna utofauti, maana siwezi nikazungumzia kuhusu utofauti, maana sijafanya na wote, nimefanya na yeye huyo mmoja.
Ndio.
Yeah. Na kama wote wako vile basi poa, itakuwa wako vizuri, lakini ndio hivyo tu. Mimi naishi ma video hasa camp, ma video vixen wetu wale wale, sasa wanakuja kuta video vixen kama wane tu, video zote ni wale wale, na mimi sipendagi vitu copy.
Ndio.
Yeah, ndio kama hivyo in short.
Ndio. Na kuna kadensi mlicheza mle kwenye Shokota, sijui kale kadensi mlijifunza kwanza nyumbani au mlikafanya pale pale tu on location?
Kaunda yule demu ile dance location.
Ndio. Ndio.
Yeah, wala haikuhitaji zoezi, ndio vile yani.
Ndio. Ndio, vizuri sana. Na hapa kambini tuna tabia zile za Braza Yellow baada ya kuwa msanii siku hizi anavimba sana, ni hizo kauli unakutana nazo mtaani?
Hizo ndo changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo, na sio mimi tu.
Ndio.
Yeah, nahisi wengine wanaweza wakazungumzia kuhusu hilo.
Na hiyo ya kwamba jamani ukimtext inbox nini ajibu SMS nini, au ukimwandikia message anajibu baada ya wiki nzima, hilo unakutana nalo?
Inakuwa inatokana na watu wanaokuchatisha, na unakuta message zipo kama 67 nini.
Ndio.
Kwa hiyo unajibu kwanza wale kwanza ambao unahisi wewe wana umuhimu, wale wengine ndio inakuwa too late wakati wanakuchukua muda kuchati nao wale ambao ni wa maana kwako yani.
Ndio. Kwa watu wasichukulie tu poa kwa sababu ya labda hajajibiwa kwa muda ule ambao alitaka yeye.
Yeah, ndio wasichukulie poa, labda sisi kwamba ana kiburi, na nahisi nikipata muda na wajibugi pia.
Ndio.
Yeah, japo inakuwa nichelewa, lakini ndio hivyo tu, na kutokana na msongamano wa watu ambao niko nao inbox ambao ni muhimu kwanza kwangu. Mfano nakuta babangu ananitext, nije nijibu text yako tu eti kwamba japo shabiki hapo watakuwa natusamehe, inakuwa ni hivyo tu yani.
Ndio. Ndio. Ndio, hivi kuna mashabiki zako labda wanaleta shobo nini wa kike?
Hawakosagi bro.
Ndio.
Hawakosi bro.
Labda lini, labda niulize swali la lini tunachora tattoo?
Sijawa na mpango wa kuchora tattoo hivi sasa.
Kwa nini na wengine wanachora?
Si wapo wengine. Kwa hiyo ukinizungumzia mimi, mimi ni mimi bro.
Ndio.
Yeah, of course mimi nakuwa ni wise difference, so nipo difference for others.
Ndio.
Nakuwa nipo tofauti na watu wengine in short.
Ndio. Na kuna mtu nimeona amechora tattoo na kujiandika jina la baba. Nilivyomuuliza alisema kwamba ni baba kimuziki. Mtu kama huyo wewe ukimsikia unamchukuliaje?
Na ndo nilisema hakuna baba.
Ndio.
Hey, kama baba, hey, baba nishamsikia sana baba.
Ndio. Ndio.
Haya bana, si baba ana wanaye.
Ndio.
Hey, ana wanaye pia.
Ndio.
Yeye ni baba wa wanaye.
Ndio. Na nimekutana na msanii ambaye niliwahi kufanya naye interview na akaniambia kwamba tuhamasishane sisi ambao ni mapresenter, tuhamasishe sana wasanii wasome Kiingereza au lugha yoyote hii ya kitaifa ambayo labda ya kimataifa ambayo labda akipewa kolabo ama akipata kolabo na mtu wa nje ile lugha inaweza ikamsaidia. Mtu kama huyo unampa asilimia ngapi kwa kauli zake kama hizo?
Na kauli nzuri, isitoshi iko poa. Wewe kama msanii hutakiwi kujua lugha moja isitoshi.
Ndio.
Yeah, iko vile yani. Kivile wewe ni msanii na unategemea kuwa msanii wa kimataifa, poa. Inatakiwa usome na ujue lugha nyingi yani.
Ndio.
Ujue kona zote kama ufagio nyumbani. Yani ukiwa unajua lugha zote popote utapona nyumbani yani.
Na kama ungepewa muda wa kutoa asilimia ungempa asilimia ngapi?
Kama 85 hivi.
Ndio.
Yeah.
Ni vizuri sana. Na kati ya zile nyimbo ambazo tuliziongelea, ambazo ulizifanya K Boys Music, kabla ya kuwa K Boys Music, kuna nyimbo ambazo ulifanya nje ya K Boys Music?
Zipo ndio.
Ndio. Na kama unaweza kutajia moja, mbili ama tatu hivi.
Ya, kuna Special Love nimefanya mwenyewe.
Ndio.
Kuna Swagire nimefanya na Kendulo, Swagade nimefanya naye Dulo hivyo hivyo.
Ndio.
Ya, kuna O nimefanya na Chris Bill.
Ndio. Tukirudi nyuma, kabla hujaanza kuwa msanii, ulikuwa mtu wa aina gani?
Nilikuwa naweza nikawa like a fashion king tu, modo tu wa kawaida.
Modo wa kawaida. Ndio. Na kwenye ile kazi yako, kipi kilikufanya uache kazi ya umodo na ukaingia kwenye muziki?
Niliacha tu kivile basi. Najua kuna baadhi ya watu ambao wameni inspire na kunieleza kwamba unajua Kalabiza akiwemo na Ariston brother fulani Kawiz.
Ndio.
Ndio.
Ndio, vizuri. Na ilitokeaje sasa wewe kuja kujigundua kwamba ninaweza, ni baada ya watu sijui kama ulifanya nini hizi mashindishano ya mtaani au ulifanyia wapi, labda shuleni, kitu kama hicho?
Waliplay wenyewe beat siku fulani hivi, tulikuwepo na rafiki yangu huyo naye msanii nilimzungumzia Pokendulo.
Ndio.
Wakawa na play beat, wakawa wanapiga zeze, nikawasikia nikasema mbona hivyo mnavyovifanya naweza nikafanya hata zaidi yenu nyinyi.
Ndio.
Wakawa wanabishia, wakaniachia ile beat ili mradi nifanye ninavyojisikia kwenye ile beat. Nilipofanya wakasema kweli mwanangu naweza. Yeah. Na mimi ili kuamini naweza, nilienda studio sijaandika, nilienda kufanya freestyle kule nyimbo hiyo ya Swagire.
Ndio.
Yeah.
Ndio, vizuri. Labda nikuulize swali, hapa kambini kuna village ngapi au tuseme hapa kambini kuna zoni ngapi?
Zone nazisikiaga tu lakini zingine sijai kufika eti kama 14 hivi.
14. Na ni kweli ni zipo 14. Hivi Dekambi wa hapa unamfahamu?
Yeah.
Namsikiaga jina ndo nalisikiaga, sijui Abilola, Abilola, I don't know.
Ndio, anaitwa nani? Ndio.
Yeah, Bilo ndo kama hivyo.
Ndio, vizuri sana. Na ukipewa nafasi labda ya kumshauri yeye kama kiongozi wako, una lipi la kumwambia?
Kiongozi wangu na vile ni kiongozi, kuna mengi anayapitia nafahamu.
Ndio.
Yeah. Ila apambane tu, yeye ni kiongozi basi, awe kama mshauri wa watu, hicho basi.
Ndio, nipo kwenye village yenu na hapa kuna cluster ngapi?
18.
Ya, hizo 18. De village wako anafanya vizuri kama vile inavyotakiwa au vipi? Maana kuna made village wengine mtu anasema da, anafanya basi tu kwa sababu hatuna mwingine.
Na babangu ndo the village, nitangulize hicho.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa vile unaweza ukajikuta kwamba mpamba ngoma ngoma vutia kwake, lakini isije kuwa ni uongo, lakini hizi ni kweli na ndo sifa zake.
Ndio.
Ili kudhihirisha kwamba wanampenda walimwachia madaraka na hakukujitokeza mgombea mwingine.
Ndio.
Yeah.
Ndio, kwa kama amejinyakulia ushindi bila mpinzani.
Wakamwacha mpaka sasa, wakamwacha yeye tu, aliyepiga kura ni mtu mmoja, lakini yeye wamemweka tu pale.
Ndio. Ndio.
Hiyo wameonyesha kiasi gani wamependa uongozi wake. Nisielewe wenyewe huko ndo wanaweza wakazungumza, maana mimi sijawahi kupata matatizo au shida zote zile za kijiji.
Ndio.
Ndo kama hivyo, siwezi nikajua huyu kiongozi anaongozaje hivi na hivi labda.
Ndio, vizuri sana. Na hichi ni kipindi cha Tujuze kwenye chaneli yetu pendwa ya KB TV, na labda ungetujuza kile ambacho tufahamu kutoka kwako, labda kitu kama hicho.
Yup, ni wajuzi tu like CEO wa Keyboys, kuna msanii mpya nataka kumsajili kwenye Keyboys.
Ndio.
Of course, ndo hicho tu nataka kuwajuza.
Ndio. Na lini labda mmepangilia labda kutangazwa rasmi?
Anaweza akatangazwa rasmi siku ya Ijumaa wiki ijayo.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Na labda niseme una neno lipi la kuambia mashabiki zako labda kwa muda huu ambao wanakuangalia kwenye kamera za KB TV?
Wawe ready, yeah, wategemee vitu vikali tu kutoka Keyboys. Keyboys tunajiamini, tunajua kuna vitu vikali vinakuja. So macho yao, support yao ni kitu cha muhimu. Big shout out to Keyboys Music.
Ndio. Na ningeomba labda uambie mashabiki zako nini wasisahau kusubscribe channel yetu ya KB TV ili waendelee kupata vitu vizuri kutokea hapa kempu na nje ya kempu.
Poa, msisahau kusubscribe channel ya
KB TV.
KB TV.
Ndio.
Msisahau kusubscribe channel ya KB TV ili upate vingi tu, na nahisi ni vingi wanaoandalia. Isitoshe ni vizuri kwa be ready, subscribe his channel, like, comment, turn on notification ili wa kwanza kupata habari zao na notification za kwao.
Ndio, niseme asante kwa muda wako. Mimi nilikuwa ni Isaac Sumailadi, nyuma ya kamera yupo Dog C Mnyamwezi. Bye bye.
Baklasi. Watusa.